Na mtazamaji, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza wamejitokeza na kukashifu vikali maandamano ambayo yaliitwa na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile wamekitaja kuwa ni uharibifu wa mali, na viongozi hao pia wamewaomba vijana kuwa makini kutotumiwa na wanasiasa kutekeleza uharibifu, kwani wamesema sheria itawakalia vigumu.
The call for the 3-day demonstration by the opposition leader and his brigade is very insensitive and, to say the least, very arrogant and visionless. Due to this, public schools in Nairobi, Mombasa, and even Kisumu have been denied opportunity for the children to learn. From the onset, Maandamanos by the opposition has flip-flopped between not recognizing the legitimate election of His Excellency President Ruto as the duly elected president.
Today, what we have seen in form of demonstration is a situation where a lot of fear has been put in place. Children are not going to school. People who bring their goods to sell in Nairobi or any other parts of the country are not doing their business. And that is not what the Constitution provides for in allowing peaceful demonstration. What we are seeing is an act of terror where people are causing fear, and the people involved in the so-called Maandamano, they are not even demonstrating. They are simply terrorists. And the young men and women must know what befalls a terrorist.
Hii mambo ya maandamano ya baba ameweka haiendi vizuri na sisi wamama wa Nairobi na Kenya mzima. Sisi ndio wazazi wa vijana wenye tumezaa wa vijana, lakini ni uchungu sana kwa kila siku Raila akitangaza maandamano, unakuta ni vijana wetu ndio wanaenda kwa barabara.
Na ukweli ni kwamba maisha ni magumu dunia nzima, si Kenya peke yake. Tunadanganywa hapa, tunaambiwa ni serikali hii mpya ya Dr. Samoei Ruto ndio imefanya maisha imekuwa gumu. Sio hivyo.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, baraza la wahubiri na maimamu pamoja na wazee wa kaya na eneo la Pwani, Coast Interfaith Council of Clerics, eneo la Pwani wamekashifu maendeleo ambayo yanaendelea leo nchini ama maandamano kunradhi. Kulingana na viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti katika baraza hilo Amos Lewa na wenzake Rashid Swale, wanasema kwamba maandamano hayo hayana nia ya kuleta amani. Swale anasema ni wakati wa Rais William Ruto na kiongozi wa mrengo wa Azimio Raila Odinga kuketi na kuzungumza ili kuinusuru Kenya.
Tumesema ya kwamba tunalaani vikali jambo hili la maandamano. Tunajua liko katika katiba na inakubalika, lakini tunacholaani ni ule uharibifu wa mali, fujo, mauaji na kuweza kuona ya kwamba watu hawaendelei na shughuli zao. Tunajua ya kwamba katiba yetu imepeana nafasi pia inatekelezwa, ijapokuwa hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika siku moja, tukifahamu ya kwamba pia uchumi wetu hapa Kilifi ni uchumi ambao sana sana umelalia katika upande wa utalii.
Waje wakae chini ili sintofahamu, hali ya joto ambayo kwamba tunaishuhudia katika nchi yetu iwe itakuwa ni yenye kurudi chini na maisha iwe ni yenye kurudi kama kawaida. Kwa wale ambao kwamba ni wananchi, vijana, tunawaomba sana. Sisi tumeambiwa siku zote, sisi ndio mustakbali ya taifa letu. Hii mustakbal haitakuwa ni yenye kupatikaniwa ikiwa mimi na wewe tutajitokeza kwa njia ambayo kwamba sio, twende tukaangamizwe, twende tukawaangamize vijana wenzetu. Kwa hivyo tunaomba vijana tuvumiliane.
Na mtazamaji, kukukumbusha tu kuhusiana na taarifa ambazo tumezipata jioni hii kwamba serikali imeagiza shule zote kuanza tena masomo hapo kesho, ambayo ni siku ya Alhamisi. Waziri wa Usalama wa Taifa Kindiki Kithure ambaye ni profesa na mwenzake Ezekiel Machogu wa elimu wanasema kwamba uamuzi huo umefikiwa baada ya kutathmini hali ya usalama katika kaunti tatu ambazo ni Mombasa, Nairobi na Kisumu. Inamaanisha kwamba shule zinafunguliwa hapo kesho.
Naam, mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi tangia mwanzo hadi sasa. Sina la ziada. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 na mwenzangu Ken Mijungu. Taarifa zingine mtazamaji nitakuletea hapo kesho. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Endelea kutazama runinga ya KTN News na kutakia utazamaji mwema na vile vile usiku mwema.